Tafuta hiyo ingine.
Sasa unajua hii story ni mbaya. Uko hapa ground.
Brayo, njoo hivi. This side.
Kidogo kidogo tu. Sorry. Pole pole.
Chunga sister, hizo ni sharps. Chunga, chunga hizo, those are sharps. So, hapa mahali tuko ni Kawangware tukiwa na Mheshimiwa Njogu. Mheshimiwa, songa hivi usiangukie hizo shindano. Hataki uanze kunywa madawa ile ya. So kuna hospitali ambazo zina dump medical waste. Ideally medical waste should be incinerated. But they have decided that watadump kando ya shule. Hapa ni mahali watoto wa shule wanachezea huku ndani, and I'm told, Mheshimiwa aliniambia, Mheshimiwa Njogu, kuna watoto walikuwa wameanza kucheza na hizi shindano na hizo syringes. So hii waste imetoka kwa hospitali kadhaa na tunataka tushike wawili watatu wawe kama example. Na hapo ndio tunaelekea sasa hivi. So these are the sharps. Hebu onyeshe. These are medical waste ambayo ni takataka ya hospitali. Haya, tuende huko mheshimiwa. Peleke huko. Hii chunga hiyo isimwagike hapa. Nini? Ndio hizo. So hapa ni shule iko hapa kando na pia si hapa nani shule? Na hii ni shule iko hapa. So watoto wameona wanacheza na hizi shindano, hizi ni syringes kwa sababu watoto they are innocent, they don't know. So tumezichukua na tunataka kuwashika. Wakati waone majina. Mheshimiwa. Twende, twende. Sasa hii ni kuua watoto wa watu. Sababu hii ni hospitali. Na hii ni chafu yao. Na huyu ndio tunataka ataitoa hapo yote. Mheshimiwa atashika na aitoe hapo yote. Na pia Maria Immaculate muendewe. Na pia Maria Immaculate uendewe. Na hii ni mchezo una expose mpaka result ya kesho. Hiyo sasa unajua mahali iko? Unaijua? So that tusiende kubahatisha.
Habari zenu?
Brayo ile na rekodi.
Kuna watu wanaenda wana expose watoto wetu kwa vitu mbaya.
Lakini una pause.
Habari zenu?
Yaani kwa vipi? Wacha tusoti hivi vitu watu wanamwaga takataka ya hospitali pale. Niko na mheshimiwa tunajaribu kuwasoti. Sawa sawa?
Watu wanamwaga mashindano huku.
Yeah. So kuna hospitali ambayo imetupa medical waste. Na tunataka tuende tushike mwenye hiyo hospitali. As serve as an example kwa hizi health centers ambazo ziko Dagoretti.
And our team for medical public health will be doing inspection, working closely with the environment department to assess all those hospitals wanapeleka wapi takataka yao. Kwa sababu hii ni mchezo.
Kama ni hapa hiyo ndio tabia yao.
Hiyo hospitali unaijua? Iko wapi?
Kuna mpaka hata hapa hawa bado wanatubamba.
Ndio hii. Ndio hii ama? Nini kwanza?
Nayo nami maybe
Hii. Hiyo si hiyo. Hii mko na risiti yake? Wapi hela? Iko Coast. Jumeirah Heights. Jumeirah Heights. Hii Elox iko wapi?
Hawa ndio wa kitambo ndio wanaweza jua.
Hebu waulize.
Hawa wazee, uliza hawa wazee hapa kwanza.
Elox.
Kazi nayo unakuanga fiti.
Acha kwanza tufanye kazi.
Fanya kazi, fanya kazi.
Oya mwe.
Mosiria ako fiti.
Oya mwe.
Katibu wa mazingira kweli.
Niaje? Usiwezi hapo wapi hapo?
Ako naye.
Hatuwezi kuwa tunaacha tuna risk maisha ya watu at the expense of one hospital. Na hii inafaa ifungwe.
Inafaa ifungwe.
Hizi hawana njia ya kudispose medical waste. They are risking lives of millions. Aje? Wewe si wache nifanye kazi kwanza. Natoa wapi ya kukupea? Natoa wapi ya kukupea? Yaani hiyo mchezo bana.
Bana, hata tuko na kinara.
Aje?
Salama salama mzee wangu.
Yeah.
Kiongozi.
Niaje?
Kutoka hiyo gari.
Na hiyo gari.
Mambo. Aje? Fiti.
Huh? No, what we do, our public health watafanya inspection ya hizi hospitali zote, hizi chemist zote, wajue wanapeleka wapi waste yao. Sababu this is a big medical center.
Pia ukikuja kuwafungulia vijana kama hiyo ile ya
Naomba wananchi wasimame nje, mheshimiwa tu na inspector.
Mosiria.
Habari yenu? Hii hospitali hata haina stima. Habari yako? Ambu, nani ndiye amesimamia hiyo hospitali? Nitie yeye. Hebu watu wasikuwe na mlango ya nyuma watokee. Watoto wako na mlango ya nyuma hapa watokee huko. Unaona wanatokea nyuma? Hebu. Kuja kuja. Unaona wanatokea huko nyuma? Exactly hapo. Ndiye nani amesimama hapa? Amesimamia hapa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata wewe tunakuhitaji. Hii hospitali hii ni gani hii?
Unajua hii hospitali gani? Hii hospitali hata hii stamp hii. Health Medical Center and Maternity. Unajua hiyo hospitali? This is the one. So hatuko on the wrong place. So tunakuhitaji wewe na mwenye amesimamia hapa. Kwa sababu mwenye amesimamia non-farm nurse. Kilina ako wapi?
Mwenyewe
Kilina wewe ako wapi?
Peter come she's around.
Naomba pia yeye akuje tuongee na yeye. Kwani hao watu wamejificha wapi? Hebu watoe kutoka huko ndani. Ama kuna nyingine kwenda juu? We.
Anaangalia.
Wanatoroka?
Wanatoka. Kutoroka wanatoroka.
Hao watu wanatoroka?
Wanatoroka.
Pitia hapa.
Chunga huyu asitoroke.
Pitia hapa. Hii side huko.
Eh, madam.
Pali Swale ameingia.
Yes sir.
Simame na huyo hapa.
Yes sir.
Haiwezi kushinda huyo. Sasa ametorokea huko nyuma. Wanajaribu watu wanajificha huko. Kuna side nyingine huko sio wanapitia wapi?
Yes.
Madam, njoo. Njoo huyo. Njoo. Wewe ni staff. Uko na sisi? Wewe ni nani?
Ya huyu staff.
Huyu ni staff.
Mama, unaenda wapi?
Wewe ni wa huko?
Si wewe unaulizwa wewe ni nani?
So kuja hivi ukae na huyo hapa.
Wewe ni staff. Huyo mwingine nani?
Kuna mwenye anakuja. Kidogo tu kidogo.
Wewe ni nani kwanza?
Mimi pia nimeandikwa tu kazi.
Kazi.
Sasa at least to protect our faces.
Sawa, kuja ukae na hao wengine hapa. Sawa, vaa mask.
Hapana, usiende kutucreatia scandal.
Imagine next time nitakosa kazi. Nitakosa tu kazi. Imagine sasa.
Madam.
Acha tu nipite juu sasa mimi nikikosa kazi watoto wangu watakula nini?
Ah.
Sawa.
Acha kutumia kadi ya watoto na nyinyi ndio mmechafua na madawa zenu huko.
Hiyo
Nyinyi ndio mko.
Wacha tu nivae mask.
Wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Hakuna
Nani ako na kia mlango? Kwa sababu tunaenda nyinyi. Nani ako na kia mlango? Okay.
wacha
Takataka yenu mnapeleka wapi? Ile medical waste mnapeleka wapi?
takataka huwa zinachukuliwa.
Nani anachukua? Tuonyeshe ile tracking document ya kuonyesha.
Aya, acha niende tafadhali.
Huyu
Uende nini?
Aki,
anataka kucheza kadi atoroke huyu.
Uendea nini?
siwezi toroka.
Unaendea nini?
Unaendea nini?
Naendea hiyo karatasi yenye ameitisha tafadhali. Please.
So fanya hivi.
Si mtupe tu, unajua,
Karatasi gani?
Okay, fanya hivi.
hebu kidogo Mosiria.
No, respect madam.
Mosiria, I know you. It's okay. And I know whatever there are other people wenye tafadhali.
Wacha avae mask, wacha avae mask vile anatoka. Enda uvae.
Wapi wapi
Huyu bado ako na kamera.
Enda uvae.
Enda uvae.
Enda uvae mask, umefunga uso.
Mimi niko na mtoto nanyonyesha, sitaki kutoka kwa kamera tafadhali.
Enda ulete mask yenyewe hata hapa nyumbani.
Hata nitakuwa na stress na hata sitanyonyesha mtoto.
Bora
Kuja umueleze hiyo.
Huyu anakaa ndio manager huyu.
We, mtoe nini?
Mi si manager, ni vile tu niko na mtoto lazima.
Afungue hiyo ni. Afungue hiyo sura.
Oa. Me, I'm just a neighbor from there.
You are the neighbor?
Yes, hii kitu ijaanzia leo. Na mi mwenyewe na facilitate inatolewa. Na sijaiona huyu mtu. Sasa ni Mungu amejibu dua yangu, sababu nilikuwa sijui ni nani.
Huyu ni nani sasa huyu amejificha huyu?
Mimi sijui.
Hata unajua
So hii takataka medical waste yote
Sasa unaitoa
Medical
mashindano wanaweka hapa inabeba
kazi
hata kinyesi,
watoto.
hata kama
hata mtoto yule
Mwenye wameabort, abortion.
tuko na yeye tuko sawa, lakini sasa akiwa ndani
ai, hapana, sisi hata
Unasema nini?
So mnapatanga mpaka hizo miili
mimi nakurekodi na hapo
Yes.
ya watoto, hizo mashindano.
Yes.
We.
Yes, wacha kuongea nini?
Takataka yenu, nataka niwapeleke mahali takataka yenu iko.
Simualao tupigie wenye hapa wakuje hapa.
Madam.
Sasa wewe Walifanya ni wewe.
Mwenye ako hapa ndiye ako responsible.
Yeah, wewe ndio responsible.
Mwenye ako hapa ndiye ako responsible.
Ha?
Na hii hospitali lazima itafungwa hii.
Na alafu huyu ni mwanamke ako na watoto wake wachezei hapo. Ameweka shule pande hii na pande hii kwa nini? Eh?
Shule ni mbili hapo.
Shule ni mbili hapo. Sasa huyu vitu kama hizo hawachezei hapo, sasa wa huyu wanaenda wanaenda
Watoto wao hawachezei hapa, watoto wenye hizi shule ndio wanachezea hapo hizo mashindano. Hao watu wote ndani.
Imetoka kwa drawer yao hapa.
Ya.
Iko kwa drawer yao hapa.
Hii ndio hizi. Hii Marie Stopes, hii ndio mko nazo na ndio hizi hapa. Pia tumezipata hapo.
Oh, Marie Stopes.
So this evidence.
Ah, ndio wanaandika.
Ziko hapa.
Leta ile pingu, huyu mtu aekwe, mademu wachukuliwe tuende nao.
Hata huyu demu. Si yeye ni mwanamke.
Tunaenda na wao wote.
Tunataka mtoto. Hapana, si No, huwezi kutuletea ugonjwa.
Tunaenda na nyinyi wote.
No.
Watoto wako wanachezanga hapa nje mahali mnamwagia wao nini?
Hata sisi watoto wa nini?
Pingu.
Ah, no. Face the law. Wacha kumshika.
Under arrest.
Wacha
Uko na inpatient. Uko na inpatient huko.
Mpaka inpatient watoto wanatupa mpaka mili hapa nje.
Mpaka mili. Abortion
Wanafanya abortion wanatupa hapa nje.
This is very wrong.
Uchafu yao imejaa huko juu.
Sikuwa najua ni nani, lakini nagharamika kutengeneza hapo. Mimi ni landlord. By whatever attended. Sasa leo nimefanya mziki. Dua yangu imejibiwa.
So hebu njoo. So hizo mashindano wanatupa hapa nje.
Ambapo Yes.
Kwa boma yako. Hizo madawa wanatupa hapo nje.
Hata abortion, hata abortion.
Hata abortion.
Na hizi kama evidence.
Hizo zote tunaenda nazo hizi. Hizi bebe kwa sababu hizo stampu zao ndio hizi. Unaona? Leo siku yao imefika ya mwisho.
Hata mimi sikuwa najua ni nani.
So wanawake on behalf of Marie Stopes. They are working on behalf of Marie Stopes.
But Marie Stopes is a Christian thing.
Sasa unaona vitu za Marie Stopes ndio hizi. Marie Stopes pia lazima tuwashike watuambie hii vitu ilifika aje hapa. Eh? Hii data ilifika aje hapa? Kwa sababu hizi wametupa pia. Weka huyu mtu pingu tuende na yeye.
Wewe wacha mara mingi weka. No, weka.
Boss.
No, it's not okay.
Huyu mtu anarudi.
No.
Au sumbua.
Tutakuchafua wewe.
Ngoja, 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 ngoja.
Manya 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 watoto.
Manyamanyama, tulipata manyamanyama.
Manya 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 manya
Manyamanyama
Yes.
manya.
za abortion.
Yes.
Hiyo ndio kazi mnafanya hapa, mnaua watoto wa watu.
Yes, tulipata manyamanyama. At that gate, we wrote it there.
You procure abortion.
They were there. And we are the one who facilitated to pay somebody atoe hizo vitu hapo uchafu hizo.
So wanatoa wakifanya abortion wanatupa
On daily basis, you transport.
Wewe ndio in
hapo.
Wanamwaga hapo.
Yes, wanatupa hapo. Na
Why?
Boss, uko under arrest, twende hivi.
hapo watoto wanachezea. Manini?
Uko na inpatient.
Wanang'ana na wewe.
Sisi ndo tunamwaga hapo. You have to be arrested.
Ule madam mwingine hapo wapi?
Inspector, hebu jua kama kuna
Kulikuwa wawili.
Tunaenda muende mfungue saa hii.
inpatient asikate mgonjwa. Hakuna?
Ah, no, let's go, let's go. Twende.
You are a human being na una damu uchafu hapo nje.
Haina shida. Enda tu utaenda kuelezea. Hakuna mambo.
Watoto wako hawatumii.
Hey, how are you?
Bana.
Good. Hata nilikuwa nakupigia.
Eh? Eh?
Nikupe information lakini ya hiyo Swali, kuna huyu madam mwingine ameenda wapi?
Hawa watu wanataka kuexpose watoto wetu kwa shule.
Hiyo tabia walikuwa wawili.
Hiyo tabia hiyo kiongozi, hiyo tutaki hiyo. Itaisha hiyo ndio mwisho yao.
Ati sasa ni
Ngoja kwanza.
Prescription paper ya Marie Stopes inafanya nini hapa?
Ndio hizi hapa.
I'm wondering what is doing here.
So nyinyi ndio mnatumia
This is another different facility.
Yes.
mna partner nao.
This is a different facility.
Are you patterned?
Mama, do you have any document to use their name? Do you have any document to use their name? This Marie Stopes.
Hii mmetoa wapi? Hii mmetoa wapi?
Haiendani na jina ya hospitali.
Yaani mna damu mili ya watoto mnafanya abortion mnatupa hapa nje. Shindano zote zenye mmetumia mnatupa hapa nje. Mnatupima watu HIV AIDS mnatupa hapo nje.
Yes.
Watoto wa watu wengine ndio mnataka wakufe.
Yao kama hospitali.
Niko na swali lingine. Do they have
Hizi
Ambia chief.
incinerators?
This is what is there.
Nairobi.
You see, these are different hospitals.
Msi ini wazimu.
This is another facility of the hospital.
Do they have incinerators?
Hawana.
As you can see this, it's a clear evidence that whatever they are doing in this hospital is not a genuine thing.
That is very, very bad.
Now, hey, what is inafanya nini hapa?
No, no. These are Maria Stopes.
Licenses zao. Don't have
And these are a different one.
Yeah.
For now you stop any operation.
Unaona?
So they, yeah.
So that's why we have to do operation to clear this.
Because you don't know.
And the whole operation, yeah, exactly.
Mr. Mosiria will handle it.
Yeah. The whole business is done here.
Hizo watu wetu watakuja waangalie.
Akuja tutoke twende.
Watu wetu wa medical.
Eh?
Wewe, wewe nani?
Nani
Naenda wapi?
Wewe umetoka wapi?
Ona nini?
Kuja kuona nini?
Hizi damu umetoa damu wapi?
Wewe ni patient? Hebu.
Damu imetoka wapi?
Wewe, ama umejikata, umeshika hiyo ndio utoke.
Ulikuwa wapi? Na umetoka wapi huku ndani?
Umetoka wapi?
Kuna wengine wako huko mahali umetoka?
Nasema umetoka wapi huku ndani? Oh, sawa sawa.
Sawa, wewe toka.
Sawa basi.
Huyo madamu atoke.
Ah, watafunga tukienda. Oh, sikia iko wapi? Hii hapa iko wapi?
Wote kutia mabosho kuwekea
Sawa. Tengeneza hiyo huko mbele.
peleka huko mbele.
You see?
Wewe, hao madamu watoke na kii.
Kwani una license ya kupractice?
I'm a very new person here. I know nothing about
Una kusema nani
Yes, campus.
It's okay.
amekuajiri? Nani amekuajiri?
Mwenyewe.
Basi utamsema huko mbele.
Ana license of practice.
Yeah.
Na una license ya practice?
Ana license.
Ana license.
Una license?
Na hii ya spring water inafanya nini hapa?
Ba utaenda kutoka huko kwa jaji. Utaenda kusema nini? Unaweka
Here spring water. So I don't know what is it doing.
Twende. Wewe, watu wasonge.
Wasonge, wasonge.
Huyo madamu afunge.
na huyu madam wa
Wakimbwire vitu moja.
Fungua hapa njia hapa.
So, hebu tulia hapa. Mademu walikuwa wawili. Wewe tulia, tulia. Mademu walikuwa wawili. The ladies were two. Huyo mwingine ako wapi? Huyo mwingine ako wapi? Walikuwa wawili.
Wacha niwalete.
So, hebu nyamazeni. Hapa mahali tuko ni hospitali ambayo inaitwa Elox Medical Center and Maternity. Na Mheshimiwa Njogu amenipigia simu akiniambia kwamba hizi mahospitali zimekuwa zikifanya illegal dumping ya medical waste. Wanachukua medical waste wanadump kwa shule mahali watoto wanacheza. Na jirani ambaye ndio huyu hapa, hebu njoo mzee. Huyu jirani mwenyewe ametueleza kwamba wanafanya mpaka abortion, wanamwaga nyama nyama kwa watoto wa boma yao, ile medical waste ya nyama ya watu, ya watoto ambao wamefanyiwa abortion. So tukiwa hapa na mheshimiwa ambaye pia ana oversight na pia Mheshimiwa Njogu, tumeamua tutembelee hizi hospitali zote za Dagoretti North zenye zinafanya illegal dumping ya medical waste mahali watoto wanacheza. Kama leo mheshimiwa umepata watoto wakicheza na hizo shindano, wamechukua shindano na ile syringe, wanaweka maji, wanaanza kukimbishana nao wakidungana.
Yes.
Na hao ni watoto wa shule ambao hawajui. Na hospitali yenyewe ndio hii tumeingia ndani, hata stima hakuna, hata watu hawapo. Ile biashara wanafanya is an illegal business. Na kwa hiyo we have advised that they stop any operation and give room for our public health team to come and inspect. Kwa sasa tunaomba wafunge hiyo hospitali hadi pale our team from the public health wakuja wafanye inspection, na pia kwa sababu hawana njia ya kudispose medical waste, so this hospital will remain closed until our team from medical services and public health will do a joint inspection and direct on the way forward, kwa sababu hatutaki wananchi wa Nairobi wakuwe exposed kwa magonjwa. Na hospitali zote za Dagoretti North hizi za kibinafsi, nataka kuambia tutakuwa tunafanya inspection kuangalia mahali mnapeleka takataka yenu, na tutaandamana na waheshimiwa kama Mheshimiwa Njogu ambaye ni mwakilishi wa hapa hii wodi na waheshimiwa wote wale wamechaguliwa, ili tuweze kusaidia wananchi wao wasipate magonjwa. Na kwa sasa huyu ameweza kushikwa na mwenzake na watafunguliwa mashtaka ya kufanya illegal dumping ya medical waste. Mheshimiwa, unaambia wananchi wao kitu?
Yes, leo hamjambo wote. Leo tumetembea hapa na chief officer wetu, na hii mambo tuliipata asubuhi na tumeshinda tukishughulika kujaribu kuona ni vipi tunaweza saidia watu wetu, kwa sababu hawa watu ambaye wanamwaga hizo mashindano na nini ni kuexpose watoto wetu, kwa sababu wamemwaga kwa Kawangware Primary na wamemwaga kwa pale kwa Kawangware Day Nursery School. So watoto wetu wajui ile hatari ambayo iko kwa hizo mashindano ambazo wamemwaga kwa hizo drainage zetu. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Hawa wamekuwa wakinipigia, hao ni residents wa hapo, wamekuwa wakinipigia kwa juu ya hiyo shida.
So ikafika nikasema sasa lazima tuchukue hatua ili tuhakikishe watu wetu wamekaa katika kwa afya ambayo inastahili, kwa sababu kuna jinsi ama kuna njia ya kudispose hizo medical equipment zenye hazitumiki, kwa sababu ugonjwa yako maybe inaweza kuwa ni madhara kwangu, si ndio? Na ni madhara kwa watoto wetu.
Yes.
So mimi kama mwakilishi wenu siwezi kubali na sitakubali mtu atumie shindano aweke kwa mtaro, watoto wetu wakicheza wanachukua hizo vitu wanaanza kukimbizana nazo. Unakumbuka tulikuwa na Kiamboni ambayo ilikuwa ina vijana wanajidunga madawa, na nikafunga hiyo kitu nikahakikisha hiyo madawa haikaenda, saa hii haiuzwi wapi? Kwa kijiji nani? So hata hizi hospitali tunasema serikali kama itaweza kufunga hizi hospitali ambazo hazina barua, zile ambazo hazifai hata kuwa kama saa hii tumeona hii ni iko na mpaka inpatient, ili hatujui ni nini na haina hata stima, hatujui ni akina nani wanaletwa hapa. Sisi kama wakaaji wa Kawangware tutachukua hatua kuhakikisha tumefunga hizo hospitali ambazo hazifai. Tunataka kuomba watu wetu wa public health, kwa sababu wanaonekana sana wamelegea. Kuna hospitali zingine zimefunguliwa katika pale Kawangware, pale hospitali yetu ya Kawangware ile Riruta Health Center, si ndio? Hawa watu ni moja wa wale ambao wamemwaga hizo vitu zao wapi? Tunataka hizo hospitali ziondolewe kwa sababu tuko na hospitali ya serikali. Hatuwezi kuwa na hospitali ambaye iko karibu na geti ya hospitali ambaye ni hospitali ya serikali. Unapata client ameenda pale anaambiwa hapana, kuja tukutibu hapa, tutakulipisha kitu fulani. Na maybe hizo lab hawana licenses za wale ambaye wanahudumu watu wetu. Lazima tuchukue hatua tuhakikishe watu wetu wanakaa kwa maisha ambayo inastahili. Tumejaribu kung'ang'ana na mambo mpaka ya takataka. Ni kweli tunasafisha area yetu na hatuwezi kubali watu wengine wakuje kuharibu mazingira wakati ambayo tunastahili. So tunaomba uwe watulivu, si ndio? Wafunge hapo, waende wachukuliwe hatua ndio waweze kuelezea kwa nini wanatoa hizo vitu wanaenda kutupa huko. Kuna jinsi ya maybe hizo mambo wanasema ati hawa wanapata watoto wamekatakatwa, wanawekwa hizo manyama zinawekwa wapi? Kwa shule, mahali watoto wetu wanasomea, mahali watoto wetu wanachezea. So hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kubali, na tutahakikisha mtu yeyote, hospitali yoyote iko hapa, lazima huyo mtu achukuliwe hatua. So asante sana, nafikiria chief tunaweza enda kwa hiyo ingine.
Wacha huyo mzee aeleze ndio watu waseme kwamba tunawekelea. Si ndio? Mzee kueleza ama jirani wako na hao watu wana ongea Kiswahili ile lugha watu wanaoelewa.
Ni sawa?
You see, this pandemic has been going on. This has been a quagmire. This has been terrible. Because unapata hapo mtu amefanya abortion, imewekwa hapo. Na hiyo ni mbaya sana. Watoto wa huyu mzee wanaendaga group of school. Wetu wanaongea hapa Kawangware ndio wana hiyo mazingira ndio wanafanyia nini. Kwa hivyo nyinyi watu mkishiba mjue kuna watu hawana nini. Watoto wa huyu wanaenda group of school. Wetu wanaenda Kawangware na Kawangware Day Nursery.
Wa huyu si wangu.
Watu wako
Wa huyu mwenye tumeshika. Onyesha hivi. Wa huyu mwenye ameshikwa.
wa huyu mzee. Watoto wake wanasema wanaenda group of school. Sasa watu wetu wale wa hoihoi wale wako na uwezo ndio wanaenda Kawangware Primary na Kawangware Day Nursery. Sasa hiyo kitu hata usiku ile harufu inatoka hapo ni mbaya sana. Hiyo ni pollution, vision na both yetu si mzuri. Yeah.
So, ile nataka kuhakikishia wananchi wa Dagoretti na Nairobi mzima ni kwamba hizi hospitali, hizi kiosk haswa zile ziko kwa Riruta Health Center nje, makaratasi yenu iko hapa, mwanze kufunga kabla tufike. Hizi hospitali zote za kibinafsi ambazo si halali, hizi zina procure abortions kama hii. Ukiangalia hii ni ultrasound ya mama ambayo inaonyesha kwamba alikuja akibleed. Huwa wanatengeneza vitu kama hizo ili wafanye abortion, ndio ikionekana isemekana alikuja kama ana bleed.
Na tatizo na bleed.
Huyu mzee amesema kwake unapata nyama nyama zimekatwa katwa.
Nyama nyama hapo, yeah.
Na inanuka sana usiku.
Hao ni na inanuka usiku.
Very bad. Eh?
Hao ni watoto wamefanyia abortion, wanatupa wapi? Kwa boma yao. Wamemwaga uchafu gunia kama tatu. Medical waste, shindano, kila kitu, damu imejaa hapo, hizo vitu ziko na damu, madawa zile wametumia zile hizo waste. So syringe, watoto walipatikana wanacheza na syringe na shindano na wamepima watu ukimwi nazo. So mtoto wa miaka 1, 2, 3 atatoa ukimwi kwa shindano. Ataishi maisha yake yote akiwa na ukimwi na wazazi hawana ukimwi.
Yeah.
So nataka kuambia wenye medical centers za kibinafsi wote Nairobi, tutafanya joint inspection with our public health team and medical services together with KMPDC. Na pia hiyo hospitali kwa sasa tumeifunga. Operation zake tumewaambia wasimamishe hadi pale watafanyiwa inspection tujue uchafu inaenda wapi, kwa sababu this is impunity. Impunity ndio hii sasa. Na pia namshukuru Mheshimiwa Njogu kwa sababu ya kutueleza haya. Kama angetuambia hatungejua hii. So huyu ameshikwa kwa sasa huyu. Tunaomba mfungulie huyu mdosi apite hivi.
Kuna mtu anataka kuongea?
So kwa sasa ile kitu naambia watu wa Dagoretti, Riruta Health Center inafanya kazi, achana na huyo mabosi kwanza. 24 hours, msiende kliniki kama hizi zenye zinawaua. Most of them zinafanya illegal business za abortion. Na pia wanaume mfanye family planning na wanawake wenu.
Hapo ni kweli.
Na wanawake pia mfanye family planning, msifanye abortion kama hizi.
Na wamezeni.
Kama unataka hiyo kitu na unasikia ni mzuri na hutaki kutumia protection kwa sababu unataka kusikia joto, enda ufanye family planning. Si ndio? Na wanaume pia wafanyiwe vasectomy wale wanazalisha ovyo ovyo bila kulea.
Hapo ni kweli.
Sawa, twende hivi.
Na kitu kingine, kuna kitu kingine naweza sema.
Na tuna swali. Kwa majina ni nani? Kwa majina ni nani?
Wanasema kwa majina ni nani?
Kwa majina ni nani?
Oh, kwa majina. Kwa majina naitwa GEOFFREY MOSIRIA. Mimi ndio katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Ukiwa na shida yote unapiga pale customer care, unapigia GEOFFREY MOSIRIA. Sawa sawa?
Na tukipiga wenye wanashikanga ni wengine.
Sawa. Gavana iko na mwenyewe.
Kwanza tuende hii ya
Hawa ndio wanatumia Maria Immaculate, so mtapigia Maria Immaculate watueleze na hii Marie Stopes watueleze hawa, kwa sababu ni kama hawa ndio wanadamu. Watu wakikuja na prescription ya Maria Immaculate wanachukua, unajua prescription wanabaki nao wenyewe.
Tabia
Wamewekwa kwa gari chief.
So za last zimewekwa kwako. Acheni kupiga kelele bana. Kuna kliniki moja hapa mheshimiwa. Haiko kwa. Oh, ndio hii. Piga hii. What we do, sababu hawa already kuna hawa suspect, wacha wachukuliwe hizo nini zao, then tutume public health officers wetu wakuje walaya na inspector au waprocessiwe kotini kama mwenyewe. Actually, send message. Nimwambia hawa watu waache kulala.
Fanya aje? Nishike nipige hiyo picha. Nishike hii.
Habari yako? Hello? How are you? Hello. Hello, habari yako? Mimi naitwa GEOFFREY MOSIRIA, mimi katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Kuna prescription zenu tumepata booklet mzima hospitali ambayo inaitwa Elox Medical Center Kawangware hapa Coast. Mko na partnership na wao? Marie Stopes iko na partnership na wao? Ha? Inaitwa Elox Medical Center Kawangware Coast. Mko na partnership na wao? Sawa. Lakini angalia kwa rekodi zenu kuna watu wanatumia prescription zenu na wanazidampu pamoja na medical waste. Sawa. Okay. Wale mabosi wako wapi mheshimiwa?
Rudi nyuma kidogo. Brayo, Brayo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Sawa.
Shika mkono.
Sasa ukinishikilia itakuwa umeshikilia.
Shika mkono huyu. Yeah. Sasa.
Na Mheshimiwa Njogu huyu ndio tunamrudisha juu ameshikilia vijana. Ako kila mtaa. Ako kila yani halali, unaona huyu halali. Saa 6 umpigie ako ngangari. Tunasimama na yeye sana.
Tunasimama na Mheshimiwa Njogu.
Na pia wewe katibu wa mazingira unafanya kazi nzuri kwa environment. Wewe tunasema wewe ushikilie tu hapo. Na mimi tu bora nipate kazi
Nataka they will take responsibility. Wacha niambie mabusu kwa waangalie. Nadhani anasoma hivi vitu ina affect community. We, leta huyo mabusu wajionee. Wale wote inspector angewaleta hapa aseme kwamba wanaonewa. Mheshimiwa, inspector angewaleta hapa.
Ona, alafu hizi sindano watoto wanachukua wanavuta nayo hivi.
Unasema aje?
Unaona hizo shilingi watoto uchukua hivi. Saa zile wameokota wanavuta hivi. Hata wangu nishampata na alafu wanakunywa hiyo maji, wanajivutikia hiyo maji kwa mdomo. Hawajui ni
Umeona?
Unasikia kenye huyu anasema?
Hebu come run.
Huyu kuna kitu huyu anasema.
Unaona hizo syringe hizi zinakuanga hapa, watoto wetu wako hii area.
Wanakuja wanachukua na
Wanakuja wanavuta, unapata mtoto anavuta hivi kwa chupa anakunywa, hajui ni kitu mbaya. Unapata mtoto na sindano unamuuliza umeokota wapi?
mtoto anavuruta hii na maji kwa chupa anakunywa.
Mimi nishapata wangu anakunywa.
We, hebu nyamazeni. Kuna kitu hapa anataka hata mheshimiwa asikie.
Mweshi, unaona hizo ni unavuta hivi. Unapata hata katoto kangu kako hii area. Unapata kamechukua na maji kanavuta hivi. Alafu tunakunywa hiyo maji.
Walikuwa wanafanya hivi hapa.
So wanatumia hii syringe chafu hii.
Unaona hawajui. Yes, hawajui kama ni mbaya. Yes.
So tuko hapa kwa sababu ya hii. This is medical waste. Hebu ionyeshe hiyo. Na zile hospitali ambazo tumepata zinatupa hapa, hapa ndani ni shule.
Na shule ndio hii ya Kawangware Primary.
Na ukiangalia ile ni shimo iko hapo ya drainage system.
Na hii ni shule ingine.
So hii takataka inaenda kwa residential area.
Kuna ingine hapa mheshimiwa, shule
Yeah, exactly.
Wacha niongee na chief officer wa public health atumie watu wake wakuja wachukue huyo mabusu wa process kotini. Halo chief. Ni aje? Niko na mheshimiwa Njogu hapa na wananchi. Njogu wa Kawangware.
ward.
Kawangware Primary hapo nje ya shule kwa mlango kuna medical waste imemwagwa, na tumeenda na inspector wa hii area, tumeshika hospitali moja ambayo inaitwa Elox Medical Center, na tumeshika na tumewambia wafunge kwa sababu wao ndio wamemwaga hiyo takataka hapa. Na kuongezea ni kwamba wanafanya abortion, wanatupa nyama kwa majirani ile ya mili. Ni Dagoretti North.
No.
Wewe tokeni hapo msiangukie hiyo mashindano. So huyu mabosi nitakutumia namba ya inspector, tume watu wako wakuja wachukua process kotini. Na pia hizi clinic ikiwezekana ufanye inspection zote, uone mahali wanapeleka hiyo medical waste. Sasa sawa, nakutumia sasa hivi. Ongea na Njogu ndio mheshimiwa.
Yes, habari chief. Wanaharibu na sasa watoto wetu wako hapo wanasoma hapa, tuko na shule mbili.
That area tulifunga.
Watoto wanachukua zile silages, wanaanza kukimbizana na maji nazo. Na unajua zingine wanakunywa hiyo maji. Na sasa si mara ya kwanza, ni kitu wamekuwa wakimwaga mara nyingi. Sawa sawa chief. Okay.
So I want to give a brief. Mkiangalia hizi ni syringes, medical waste na shindano. Wale ni watoto. Nyesha pale.
Hiyo ni Kawangware Primary.
Wale ni watoto wa Kawangware Primary. Wakienda nyumbani wanapitia hapa, mtoto anaokota shindano, syringe na hawajui kwamba ni dangerous.
Na hii ni ukuta ya shule.
So mwenye hospitali moja ambao tumempata, tumemshika, na hizi zote zimetoka mahospitali different different. Lakini ile mingi tumepata ni hiyo hospitali ya Elox Medical Stock Referral Center, na tumeweza kushika maafisa wawili na tumeifunga. Na pia hospitali zile zote zinamwaga medical waste kwa barabara, mahali watoto wanacheza bila proper medical waste disposal. Medical waste inafaa kuchomwa na incinerator. So mkiwapata waambie serikali sasa iko macho. Na pia nishukuru Mheshimiwa Njogu. Ni waheshimiwa wachache watasimama, ni waheshimiwa wachache watajitolea kukaa na wananchi wao kwa ground. So Mheshimiwa Njogu tumekuwa tukishirikiana na yeye katika kazi ya huko. Hata wakati nikiwa kwa Wizara ya Afya, zile kliniki zilikuwa pale nje ya Riruta Health Center tulizifunga na yeye. Zile zilikuwa zina na kwa sasa mheshimiwa alishirikiana na sisi, ile Riruta Health Center sasa imefunguliwa 24 hours.
Yeah.
Msiende kwa hizi kliniki za abortion. Hizi zinawaua.
Hata wale wa kutoa meno.
Sawa? Endeni kwa hospitali ya serikali mtibiwe. Chukua bima yako ya afya, itakusimamia. Sawa sawa? So hao mabusi tunataka wakuje waone exhibit yao na wachukue some of the samples.
Oh, wako cell. So, mabusu wameshikwa. Wako ndani. Inspector, patie namba yako niwekee hapa. Nitumie huyu chief officer na nikupea yake pia. 07.
Mheshimiwa 4 times zote.
Hii moja
Chapa kazi, chapa kazi.
Ya Naivasha Road.
Hiyo ya Naivasha Road kwanza.
So tuende kwa Naivasha Road.
Tuende ziko Naivasha Road.
Hii ya Naivasha Road ilikuwa hapa. Ndio hii assurance.
Assurance.
Nitolee iweke nyuma.
Sorry.
Hiyo ingine na
Niweke hapa. Kala hivi. So hii assurance iko wapi hii?
Iko pale Riruta nini Health Center hapo.
Although yeah, hii ni ya lab.
Ya lab.
Hii ni yao.
Ni yao.
So iko wapi hapa?
Pale Riruta Hospital.
Njia ya Riruta hapo hapo Equity.
Hapana, iko hapa tu.
Si tutembee, si ni walking distance.
Hapana, mbali, mbali, mbali kidogo.
Ni mbali. So tuingie gari tu.
Tuingie gari.
Sawa, wacha tuende kwa neno.
Angalia mheshimiwa uko na mbogi, tutatembea
Kiongozi.
Upewe namba utanipigia.
Akaonekana sakani.
Wasilia.
Kuja hivi.
So mheshimiwa, are we mheshimiwa? Mheshimiwa Mosiria.
Ingia gari bosi.
So have we finished? Are we going anywhere else?
Tunaenda kwa hii ya nini? Riruta hapo.
Ashua.
Sawa, yangu ndio hiyo ndugu.
Haya, mtetezi wa vijana.
Hata ni safi, mimi sinajua ndio unajua siku zote Sakaja hapo nini.
Can I come with you? Oh. Imejaa? Sawa, tuende.
Sawa.
Sina hiyo. Unajua pia mimi
Iko sawa. Iko sawa.
Chukua hii uende wanunulie chapati madondo. Sababu sina. Ni lunch nimesema niwanunulie kila mtu akule so moja ama 50-50.
Iko sawa, iko sawa.
Samuel.
Chuani ya Samuel.
Sawa.
Chezea hapo nyuma, chezea
Sawa, enda
Lukman, fungua hapo nyuma. Fungua hapo nyuma.
Fungua njia sasa tuende hivi.
Oh. Sawa. Ukisikia ameapply,
Job opportunity.
Kiongozi, fungua niingie hapo.
Wacha tapanga, wacha tapanga.
Hapana, nasema uangalie nyuma pale, hakuna kumejaa.
Sawa, si msitokee hivi tukimbie hivi basi. Tafadhali. Chukua namba yangu 0720